Na inawezekana muda mrefu sana, miaka mingi iliyopita, tulikuwa tunafanya chaguzi hili bila kuwa na kanuni bora. Sasa tumekuwa na kanuni bora, watu wanaenda na staili ile ya mazoea ya miaka yote. Ndio maana unakuja kuona hili hapa na pale imetokea watu wengi sana wameshindwa kukidhi vigezo vya kanuni kama tulivyoelekezwa kwa mujibu wa kanuni. Sasa kama nilivyosema kwamba kwa kuwa imeonekana wananchi wengi sasa wamekuwa na hamu ya kuchukua nafasi za uongozi katika maeneo mbalimbali, lakini vyama vyao inaonekana hawakuweka nguvu ya kutosha katika kutoa elimu jinsi gani wanachama wao ambao wamewapitisha wahakikishe wanasimamia vizuri ujazaji wa fomu uende vizuri. Sasa mamlaka ya uchaguzi imeona ni vyema wananchi hao kupewa nafasi ya kushiriki katika uchaguzi, kwani imejiridhisha wazi hata baadhi ya vyama viwili baada ya kujitoa. Nakumbuka hapa kulikuwa na chama cha Chadema kwanza walisema tunajitoa, lakini chama vile vile cha ACT Wazalendo nao wamesema wanajitoa. Lakini cha ajabu, naomba niwaambie wanahabari, mpaka jana zoezi kabla halijafunga, kuna wanachama wengine wa vyama hivyo bado wanaendelea. Nakumbuka juzi hapa nilikuwa ninasoma ile jana asubuhi hapa nilisoma takwimu zaidi ya 13,500, lakini unaona kwamba kila wakati wengine wanakimbia haraka kwenda kupeleka fomu yake akijua kwamba kwa hiyo tumeona kwamba wanachama au wananchi kwa ujumla, licha inawezekana sisi utashi wa viongozi tuliokuwa nao huenda na mitazamo yetu, lakini ukiangalia kule chini site, ndio maana siku nimezungumza nilivyokuwa katika vyombo vya habari, nimesema ndugu zangu, katika huu uongozi kwanza tujipime wote, twende kwa pamoja. Nimetoa mfano, kwa mfano mtu leo yuko kule Milepa chini, kule chini ya milima ya Liamba ya Mfipa, yeye anatamani kuwa kiongozi. Mwingine huko Kakonko kule hata anatamani wa mwenyekiti wa kijiji kwake ni mkubwa sana. Mtu mwingine nafasi yote ya kitongoji, mjumbe anatamani. Kwa hiyo hii ndio inaonyesha kwamba hata vyama vingine vimesema kwamba tunajitoa, lakini wanachama wao bado wengine wameendelea kuwa na matumaini na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba bado wamewasilisha rufaa mbalimbali, lengo kwamba waweze kupata fursa ya kuweza kushiriki. Sasa ndugu wanahabari, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2019, tangazo la serikali sura namba 371 la mwaka 2019, kanuni ya 49, tangazo la serikali namba 372 la mwaka 2019, kanuni ya 51, tangazo la serikali namba 373 la mwaka 2019, kanuni ya 52, na tangazo la serikali namba 374 la mwaka 2019, kanuni ya 52, ninatoa mwongozo kwamba wagombea ambao waliteuliwa na vyama vyao na kudhaminiwa na vyama vyao na wakafanikiwa kuchukua na kurejesha fomu zao za uteuzi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika eneo husika katika kipindi kile kilichopangwa ambacho nimesema kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4, sisi sote tunafahamu kipindi kile, na wamefanikiwa kurejesha hizo fomu, maanake kuchukua jambo moja na kurejesha fomu hizo. Kwa hiyo jambo la kwanza wamechukua fomu. Ndio maana nasema ofisi yetu ukiangalia inafanya kila juhudi, na naomba niwaambie wanahabari, kikubwa zaidi tuangalie nia njema ya serikali yetu. Wakati tunaenda katika mchakato huu wa uchaguzi, tukumbuke kwamba kama nchi yetu inafanya mambo makubwa mno. Haya mambo tunayofanya sasa hivi wenzetu wengine hawanayo. Naomba niwaambie ndugu zangu, swala la mfano miradi yetu hii mikubwa, wengine hawatamani hata mradi wa umeme wa megawati 2115, kuna wengine hawatamani, wanataka mradi uharibike. Wengine ujenzi huu wa standard gauge ya kisasa kwa fedha za Watanzania, wengine hawatamani litokee hilo, wanatamani liharibike. Wengine maendeleo makubwa katika sekta ya afya, sekta ya miundombinu ya barabara, sekta ya maji, wengine wanatamani liharibike.
Na wengine wanaona kwamba inawezekana katika nafasi ya uchaguzi, inawezekana mambo hayo yote yakaharibika katika muda mfupi. Ndio maana nimesema kama Watanzania tuna kila sababu kutafakari kwa kina katika maeneo haya. Na ndio maana nimesema kwamba wale wananchi wa kawaida wengi wao walikuwa na nia kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanashiriki katika uchaguzi. Ndio maana nimetoa kanuni hizo ambayo waziri wa nchi, waziri anapewa dhamana kwa mujibu wa kanuni hizo kutoa mwongozo wa aina yoyote katika mchakato huu wa uchaguzi kwa kadiri uchaguzi unavyoenda. Kutokana na hali hiyo, wale wote ambao walichukua fomu na kurejesha fomu zao, walichukua na kurejesha fomu zao, nazungumza ile asilimia 97.3 walichukua hizo fomu zao na kurejesha, hao wote ofisi, japokuwa kuna wale tumeona kwamba asilimia 32 walipita, lakini tumeangalia kwa busara pana, tusijiangalie sisi kama vyama vya siasa mbalimbali na tukasema tukatoa matamko tu tunajitoa na nini. Tuangalie watu ambao wenye utashi kule chini wanataka kushiriki. Na ndio maana tulitoa ule muda wa mapingamizi kwa rufaa, kutoa chansi zote. Tumetekeleza kwa mujibu wa kanuni kwa kadiri kila kipande kinavyohitaji. Hii ndio maana demokrasia. Hatuwezi kufanya demokrasia kwa kuvunja utaratibu, kila kitu kiende kwa utaratibu. Na nimesema kwa mujibu wa kanuni hiyo, sasa nimetoa mwongozo kwamba watu hao sasa wana haki. Naomba mwenye simu yake aweze kuchukua hapa kidogo. Niseme kwamba watu hao sasa ofisi yetu imepima wale waliochukua na kurejesha fomu. Naomba niwaambie hapa hakuna mpira kuweka kwa pani, hakuna kuruka fence, hakuna kukimbia kwenye keji, hakuna kukimbiana hapa. Naomba niwaambie uchaguzi huu hakuna mpira kuweka nini kwa pani. Kama mtu alipanga kuweka kwa pani, basi hiyo kwa uchaguzi huu unaosimamiwa na TAMISEMI hakuna biashara ya mpira kuweka nini kwa pani. Na kama boxing sijui ile mieleka mtu umewekwa katika keji unajifanya kukimbia, hakuna kukimbia hapa. Hapa hakuna kukimbiana. Nimesema hakuna mpira kuweka nini kwa pani, hakuna kukimbia hapa mpaka kieleweke tarehe 24 mwezi wa ngapi? Wa 11. Wale wote waliochukua fomu na kurejesha wote wataenda kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali ya mitaa tarehe 24 mwezi wa 11. Isipokuwa wale ambao watakuwa na maeneo yafuatayo. Hawa ndio kama mtu nani ana sifa hizo fulani, manake hata kama alichukua na kurejesha, basi wale wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi hao watawadisqualify, hawezi kuingiza. Jambo la kwanza, kama singine ile fomu aliyorudisha yeye sio Mtanzania, hatuna sababu ya kumuingiza. Hiyo ndio moja ya disqualification. Lakini hajajiandikisha, kwa sababu sifa ya kanuni yetu lazima ajiandikishe katika mtaa husika. Kama hajajiandikisha katika mtaa huo, hawezi kuongoza kiongozi katika mtaa huo. Kwa hiyo maana yake kama amechukua amerejesha, lakini hajajiandikisha katika mtaa husika, huyo maana yake hataweza kuingia katika kundi hilo. Ama singine kama amejiandikisha mara mbili, maana yake amevunja kanuni zetu za uchaguzi. Mtu kujiandikisha mara mbili ni kosa. Kama singine kilichomtoa ni kwamba amejiandikisha mara mbili, huyo sasa atakuwa amekosa fursa hiyo. Ama amejidhamini mwenyewe kwamba amechukua fomu, unapika mwenyewe, unakula mwenyewe, unamaliza mwenyewe, unaosha vyombo mwenyewe. Manake kwa mujibu wa kanuni, manake ameenda nje ya kanuni kabisa. Huyo aliyojichukua na kujidhamini mwenyewe, manake katika kundi hilo hatahusika katika kushiriki katika uchaguzi huo. Ama hajadhaminiwa na chama chake cha siasa. Manake tunataka kila mtu adhaminiwe na chama chake cha siasa. Kama hajadhaminiwa, manake amepeleka fomu na amerudisha, kwa vile hajadhaminiwa na chama cha siasa, maana huyo atakuwa hana sifa hiyo ya kushiriki katika uchaguzi. Wamerejesha fomu watu wawili, yani chama kimoja Katika eneo moja la nafasi moja, chama kimoja kimerudisha watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo ina maana hao tuseme wamedisqualify, wamekuwa disqualified wote. Maana hao sasa by default watakuwa nini? Kwa sababu hakuwezekani katika chama kimoja kiwe na watu wawili wanagombea nafasi. Kwa hiyo wote sasa wawili watakuwa wametoka, hawawezi kushiriki. Lakini kama amejitoa, mnakumbuka kanuni yetu hapa. Kama amejitoa kwa kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 371 la mwaka 2019 kama kanuni ya 19 inavyosema, ama tangazo la serikali 372 la mwaka 2019 kanuni ya 20, ama tangazo la serikali 373 la mwaka 2019 kanuni ya 20 pia, ama kama tangazo la serikali namba 374 la mwaka 2019 kanuni ya 20. Zile mtu kama mtu sengine yeye ameteuliwa na kila kitu, lakini baadaye nini ameamua kufanyaje? Kujitoa. Kama mwenyewe akiamua kujitoa asema hiyo haina shida. Kwa hiyo watu wote wataweza sasa waliochukua na kurudisha fomu kwenda kushiriki. Ndio maana nimesema hapa hakuna kukimbiana. Ila isipokuwa kama mtu ana dosari hizi za uraia na nini, hizi sasa atakaa pembeni. Kwa hiyo wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao wanafanya kazi chini ya usimamizi wa uchaguzi wahakikishe kwamba wale wote waliochukua na kurejesha fomu wanaingia kilingoni. Nimesema hakuna nini kukimbiana, lazima kieleweke. Sasa wasimamizi wa uchaguzi wataanza kupokea ratiba za kampeni kutoka vyama vya siasa kuanzia leo tarehe 11, tarehe 10 mwezi wa 11 2019 hadi kesho jioni. Basi vile vyama mbalimbali vya siasa viweze kuwasilisha kwa wasimamizi wa uchaguzi kwa lengo kwamba kutengeneza ile ratiba jinsi gani vile vyama vitaweza kushiriki vizuri katika zoezi la kampeni. Manake kuanzia leo na kesho jioni zoezi mradi yule msimamizi aweze kupanga vizuri, aweze kukubaliana vizuri, basi kabla ya kampeni ambayo tunatarajia ianze tarehe 17, swala la ratiba sasa likae vizuri kwa ajili ya kwenda kushiriki katika uchaguzi huo. Tarehe na matukio, tarehe ya matukio na shughuli mbalimbali zinazohusu uchaguzi huu zitaendelea kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama nilivyosema, tarehe 17 kampeni inaanza, utaratibu uko pale. Tarehe 24 siku ya uchaguzi, utaratibu uko pale pale. Mingi ya demokrasia tunayofanya, tunafanya kila kiliwezekanacho kwa ajili ya kwamba watu kuwapa demokrasia katika nchi yao ili waweze kushiriki katika uchaguzi huu. Sasa hilo ndio neno langu katika swala zima la mchakato mzima wa uchukuaji, urejeshaji, mapingamizi na mambo yote ya mwongozo. Sasa watu wako huru, wende tukaone katika vyama vya nini vya siasa. Ndio maana lazima awe amedhaminiwa na chama chake. Lakini otherwise nadhani jambo hili baki na qualify yale makosa mengine madogo madogo, mtu sio amekosea nini, amekosea spelling, anafanya nini. Ndio maana tumesema jambo hili sasa, swala la wasimamizi wa uchaguzi wetu, haya mambo yote tunadhani, tunachotaka ni kwamba mtu kwa vile ameonyesha nia akapambania provide kama ni raia wa Tanzania.